Kwa majina ninaitwa Baraka Patrick, katibu wa kanisa la FPCT Kalalangabo. Tunamshukuru Mungu kwa tarehe ya leo, tarehe 26 mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Tumepata neema na kibali cha kuwa na ibada hii ya ubatizo wa watu idadi yao jumla watu 9. Imekuwa ni baraka kwa kweli, na haya ni matunda ya mkutano wa Injili tulioufanya mwezi wa 9 hapa kanisani kwetu Kalalangabo. Mungu ametupa baraka hii ya kubatiza watu 9. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Lakini pia ninawapongeza kanisa lote kwa ujumla pamoja chini ya mchungaji wetu Charles Joseph kwa jitihada anazozifanya za kutuelekeza, kutusisitiza sana kuhusu kueneza Injili, na pia naendelea kutoa mwito kwa watu wengine kujua kwamba hakuna namna yoyote ya kuuona ufalme wa Mungu kama haujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ukachukua hatua ya kubatizwa kama Yesu mwenyewe alivyoagiza kwamba yoyote atakayeamini na abatizwe. Kwa hiyo tunawapongeza ndugu zetu hawa, idadi yao jumla 9, ambao wao kwa ujumla wameamua kuchukua hatua hii ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia wamechukua jitihada na uamuzi wa kubatizwa kwenye maji mengi kama ishara ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Karibuni sana Kalalangabo, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kuifanya kazi ya Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Rose ya Mungu Eliasi. Nimeokoka leo tarehe 26 mwezi wa 10 2024, siku ya Jumamosi. Nimebatizwa leo, nimezaliwa kwa mara ya pili na nimetimiza haki zote. Kwa wale ambao hawajaokoka wamfuate Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ili watimize haki zote alizozisema.
Kwa majina anaitwa Bombo Isa Yasini. Kwa siku ya leo nimeshukuru sana. Nimeokoka kwa siku ya leo na leo Mungu amenipitisha. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nimezaliwa upya. Kwa kweli faida ya kuokoka kwanza tukiwe mkamilifu, uache dhambi zako zote na ututubu. Kwa wale ambao hawajaokoka na wasii sana waokoke. Maana faida zipo nyingi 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 sana. Kwa wale ambao hawajaokoka naomba waokoke tu.
Kwa majina naitwa Jafet Elia, natokea Sefani Kibirizi Kalalangabo. Nimeokoka kupitia kanisa la FPCT ambalo linapatikana Kalalangabo. Kuna faida nyingi sana za mtu ambao ameokoka. Cha kwanza, anakufungulia mambo makubwa ambayo huyajui na ambao unayajua. Na cha pili, anakuondoa kwenye mawazo machafu, anakuweka kwenye mawazo safi. Na washauri cha kwanza ambao hawaamini Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa sababu kwa mfano mimi tu Mungu amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kuna vitu nilikuwa natumia kama sigara, bangi nilikuwa natumia, ila Mungu ameona amenivuta, sasa hivi nimeacha, niko safi. Kwa hiyo nawaambia ambao hawajaokoka, vitu vinawezekana.
Kwa majina yangu naitwa Ndeze Minani Vincent. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 2024 Jumamosi, nimeokoka, nimempenda Yesu, nimeamua kufuata uwepo wa Yesu. Siku ya leo nimeamua kubatizwa kwa maji mengi, nimeamua kumfuata Yesu, kuachana na dhambi.
Kwa majina yangu naitwa John Asumani Saidi. Ni katibu msaidizi wa kanisa la FPCT Kalalangabo. Tunamshukuru Mungu kwa tendo la leo, kwa watu ambao waliomwamini Yesu na wakapokea ubatizo wa maji mengi. Na tunamshukuru Mungu maana kwa mkutano tuliofanya mahali hapa kanisani kwetu, watu walimpokea Yesu na pia wameamua kumkubali na kufanyia ubatizo. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu uliyeko huko na umpokee Yesu, maana dunia hii tulionayo kwa kweli ni mambo mengi. Kwa hiyo mwana wa Mungu uliyeko huko, hebu rejea kwa Yesu.